Mpenzi mtazamaji, katika mfululizo wa makala zinazoelezea utekelezaji wa mradi mkubwa wa usimikwaji wa mfumo wa rada 4 za kuongozea ndege. Mradi huu wenye thamani ya shilingi bilioni 67.3 unagharamiwa kwa asilimia 100 na serikali ya Tanzania, utekelezaji wake ukisimamiwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA. Hafla ya uwekaji jiwe la msingi wa mradi huu wa rada ilifanyika Aprili 2, 2018 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na kuongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kikundi cha sanaa cha JKT kikatoa burudani murua kuadhimisha shughuli hii. Akizungumza katika hafla hiyo, Dr. Magufuli amesema kwa miaka mingi Tanzania ilikuwa inatumia rada moja ambayo iliweza kuona sehemu tu ya anga, na hivyo utekelezaji wa mradi huu utaimarisha sekta ya usafiri wa anga na usalama wa nchi kwa ujumla.
Waheshimiwa viongozi, rada ni chombo au nyenzo muhimu sana, sio tu kwa ajili ya usafiri wa anga bali pia usalama na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Licha ya ukweli huo, nchi yetu hivi sasa ina rada moja tu ya kiraia ambayo inatumika kuongozea ndege. Rada hiyo iko hapa kwenye uwanja wa ndege wa Dar es Salaam na uwezo wake ni kuhudumia asilimia 25 tu ya anga yetu. Na kwa bahati mbaya, uwezo wa rada hiyo ambayo ilinunuliwa kwenye miaka ya 2002 ilitumike kwa miaka 12, nayo imepungua sana kutokana na uchakavu. Huu ndio ukweli.
Rais akaipongeza TCAA kwa kuchangia asilimia 45 ya gharama za mradi kwa kutumia mapato yake ya ndani, huku asilimia 55 ya gharama za mradi ikitoka mfuko mkuu wa serikali.
Napenda kutumia fursa hii kuipongeza Mamlaka ya Usafiri wa Anga TCAA kwanza kwa kuanza kutekeleza mradi huu, lakini mradi huu utagharimu takriban shilingi bilioni 67.3, lakini nafahamu asilimia 45 ya fedha inatokana na vyanzo vyenu vya ndani. Ninawapongeza sana. Tulikuwa tumesubiri kwamba hizi asilimia 45 tukiwaachia mtazitumiaje, lakini ninyi mmekuja kuonyesha kwamba zimetumika vizuri. Hongereni sana TCAA. Lakini serikali kuu imewaunga mkono kwa kuwaongezea asilimia 55 iliyobaki. Kwa hiyo tunasema bilioni zote 67.3 zimetolewa na serikali kwa asilimia 100.
Mkurugenzi mkuu wa TCAA Bwana Hamza Johari anaelezea umuhimu wa mradi katika kukuza sekta ya usafiri wa anga nchini.
Mradi wa kufunga rada nne kwa ajili ya kuboresha huduma zetu za uongozaji ndege ulikuwa ni mradi muhimu sana kwa taasisi yetu na kwa taifa kwa ujumla. Niseme tu tunapokuwa tunatoa hizi huduma za uongozaji ndege, unahitaji kuwa na mitambo au vifaa mbalimbali ambavyo vinakuwezesha wewe kuweza kutoa huduma hiyo kwa ufanisi, kwa usalama zaidi, kwa mujibu wa matakwa ya Shirika la Usafiri wa Anga Duniani. Kwa hivyo sisi kama nchi tuna mifumo hiyo na mitambo ambayo inatusaidia katika kutoa huduma hii ya uongozaji ndege, na mitambo na mifumo hii imegawanyika katika makundi makubwa matatu. Kuna mitambo ile ambayo inahusiana na masuala ya mawasiliano ya sauti, tunasema communication, na kuna mitambo ile ambayo inahusiana na masuala ya navigation, kwa maana ya mitambo ambayo inasaidia ndege hizi ziweze kufika au kutua vizuri, lakini na kuweza kuondoka vizuri, na masuala mazima ya kusatili ambayo kwa kiasi kikubwa mitambo hii inakuwa imefungwa ardhini na kwenye viwanja vya ndege. Lakini kuna mitambo ambayo yenyewe sasa inasaidia kuangazia anga lako na kuweza kuzing'amua hizo ndege ambazo zinaruka katika anga lako ili uweze kuziongoza vizuri kwa kutumia ving'amuzi hivyo.
Sasa katika upande wa mitambo ya mawasiliano tumejitahidi sana kama taifa na kama nchi na kama Mamlaka ya Usafiri wa Anga, tuna mitambo ambayo inatusaidia katika kutoa huduma hizi za mawasiliano ya sauti kuweza kuiongoza ndege kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ingawa pamoja na yenyewe pia vile vile hatujafika pale ambapo tunapotaka kuwa, ndio maana unaona kuna miradi mingine tumeifanya katika mwaka wa fedha uliopita na hata uliopita nyuma yake pia, na hata huu tunaoendelea nao kuendelea kuboresha, kwa sababu lazima utaendelea kuboresha kuendana na teknolojia, lakini kuendana na matakwa ya shirika la usafiri wa anga duniani.
Ili kufahamu vyema maana ya mradi huu, mwongoza ndege mwandamizi na kaimu meneja wa TCAA uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere, Bi Mwana Juma Kombo, anafafanua maana ya teknolojia ya rada ya kuongozea ndege.
Mfumo wa reda ni mfumo ambao ulianza siku za nyuma toka zamani, kipindi cha miaka ya 50 na baada ya vita vya pili kuisha, wakaanza kugundua mifumo mbalimbali ya uongozaji ndege. Kwa hiyo ilikuja mfumo huu wa reda. Lakini ukitizama mifumo ya zamani na ya sasa, mifumo ya sasa imeboreshwa zaidi. Kila teknolojia inavyokuwa na mfumo huu wa reda unazidi kuboreshwa, kwa maana kwamba sasa wanaweza kuweka taarifa nyingi ambazo zinaweza kumsaidia muongozaji ndege kuweza kuona ile taswira ya ndege, mwenendo wake mzima, kwa kupata information, habari nyingi ambazo anaweza kuzitumia wakati anapotafuta ufumbuzi wa kuziweka ndege katika hali ya kiusalama wakati anapofanya kazi yake. Utakuta zamani ile taswira ya ndege huwezi ukaona kasi ya ndege kwa maandishi, huwezi ukaona jina la ndege kwa maandishi, lakini sasa hivi unaweza kuona vitu vyote jinsi utakavyoingiza, kwa sababu ile teknolojia imeboreshwa, imewekwa na mfumo wa e-TEHAMA. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa hivi kwa maandishi jina la ndege, unaweza ukaona spidi, hata akiwa anabadilisha amepunguza spidi, unaona kabisa kwa maandishi. Na pia unaweza ukaona kitendo halisi anachofanya, aidha kama anapanda anashuka. Kwa hiyo kunakuwa kuna saini ambazo zinaonyesha kwamba hii inapanda, na unaona kabisa zile futi zinavyopungua, kama zinaongezeka, kama akiwa anapanda. Kwa hiyo unapata ile picha na taarifa nyingi inavyowezekana ambazo zitakusaidia wewe wakati unapoziongoza zile ndege.
Ni nini hatari ya nchi kuwa nyuma katika kuwekeza katika mfumo wa uongozaji ndege, mathalan rada? Bwana Hamza anafafanua zaidi.
Anga lako unaposhindwa kulihudumia vizuri, na kwa sababu usalama ni kipaumbele kimataifa, anga hilo linaweza likakasimiwa nchi nyingine liongoze mpaka hapo mtakapopata uwezo. Kwa hiyo hilo nilisema hatuwezi tukaruhusu sisi tufikie mahali kwamba sasa anga letu likasimiwe nchi fulani ya jirani, kwa sababu yenyewe imeshapiga hatua mbele, sisi bado tunasuasua. Tukasema hapana, hili lazima tuhakikishe kwamba tunalivalia njuga na kuhakikisha kwamba tunaboresha ili tusitishe kama kuna kampeni ya nchi yoyote ile ambayo inafikiria kwamba ikasimiwe. Kama nilivyosema, anga ni fedha, kwa hiyo watu wanakuwa na interest, kunakuwa na ushindani.
Mkurugenzi mkuu wa TCAA anatumia fursa hii kuishukuru serikali na wana TCAA kwa kufanikisha mradi huu.
Lakini tu ni washukuru wafanyakazi wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga. Wakati ule tunajadiliana namna ya umuhimu wa mradi huu, wote waliona kwamba ni umuhimu, lakini na namna gani ya kupata fedha, tukasema kwamba tutajibana sisi wenyewe katika vyanzo vyetu vya ndani ili tuweze kupata hizo fedha, jambo ambalo lilikubalika kule Tanga katika ule mkutano, na tukaweza kupata fedha za rada mbili. Lakini serikali sasa na yenyewe ikawa imelielewa kwa umuhimu mkubwa na kutusaidia sasa katika mradi huu na kutoa kiasi kingine kikubwa cha fedha. Kwa hiyo rada zote nne zitafungwa, na kwa sababu upembuzi ulikuwa umeshafanyika zinahitajika nne, basi ilikuwa ni kazi rahisi tu sasa kuangalia kwamba tutapataje fedha, na jambo ambalo tutakuja kulitatua baadaye. Na kama mambo yanavyoenda sasa, mpaka sasa hivi mambo yanaenda vizuri, mradi huu utakamilika mwezi Oktoba mwaka 2019.
Na rada ya Dar es Salaam imeshaanza kujengwa. Mitambo yenyewe kama mitambo ilishakamilika na imeshafika nchini, iko bandarini, na tunatarajia mwezi Oktoba itakuwa tayari imeshasimikwa katika jengo lile ambalo liko kwenye hatua ya mwisho ya kukamilika, itafungwa mle ndani.
Hadi hapa tunafika mwisho wa sehemu ya kwanza ya mfululizo wa makala kuhusu utekelezaji wa mradi wa ufunguaji wa mfumo wa rada nne za kuongozea ndege. Mradi huu unatekelezwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA. Katika kipindi kijacho, meneja wa mradi Mhandisi Christon Mwala atazungumzia maendeleo ya ujenzi wa majengo ya minara katika viwanja vya Julius Nyerere, Kilimanjaro, Mwanza na Songwe. Hadi wakati huo, tunasema usalama na ufanisi wa usafiri wa anga ni wajibu wetu kwa ushirikiano na wadau.